Natamani unisikize kwa makini, kwa maana ndio msingi wa somo letu saa na wakati huu. Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza. Nisikize kwa makini. Anasema, hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akiona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine mbio, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuangalia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imesongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini, maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba ilimpasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariam alikuwa akisimama katika karibu na kaburi nje analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wa Yesu. Nao akamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akizania kwamba ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, nitapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, na Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Mariam Magdalena akaenda akawapasha habari wanafunzi, nimemwona Bwana, na kwamba amemwambia hayo. Leo natamani uangalie kushoto kwako na kulia kwako. Yesu amefufuka. Yesu ameshinda mauti. Yesu amemaliza kazi. Yesu ameacha alama ya mwanadamu ambaye alikufa na akafufuka. Kwa nini Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka? Sababu ziko saba. Twende taratibu. Kwa nini Yesu alikufa na kufufuka? Kwa nini? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5 unatoa sababu ya kwanza.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alijitoa ili mimi na wewe tusamehewe dhambi zetu. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 3 anasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tume. Kwa nini Yesu alikufa? Ili sisi tusamehewe dhambi zetu. Ngoja nikwambie kitu kidogo sana. Wale ambao ni wazee wa maeneo kama hayo wananielewa. Nikwambie kitu. Mkifanya makosa katika jamii yoyote katika Afrika, inabidi wazee wakae wakatoe ng'ombe, watoe na damu kwa miungu au kwa mizimu, ndio mambo yanatulia. Mwanadamu akiwa na dhambi, iwe ya uongo, uzinzi, uharibifu, uuaji, hauwezi kuwa na amani mpaka umeondolewa zile dhambi. Kitu ambacho kinaondoa dhambi ni damu. Kwa Yesu, unapoenda msalabani, Bwana Yesu natubu dhambi, ile damu ya Yesu ndio inakusamehe. Kwa usije ukakaa na dhambi, mpendwa katika Bwana. Never, usilale usiku mzima unakuwa na dhambi. Usikubali kulala na dhambi. Haijalishi ulifanyeje, haijalishi ilitokea nini ukafanya dhambi, usikubali kulala na dhambi. Nenda kwa Yesu, omba msamaha, ndio uponyaji wako. Ingekuwa zamani, ingebidi utoe ng'ombe 20, ingebidi utoe ng'ombe 50, lakini leo unahitaji jina la Yesu. Baba, ninatubu. Imetoka hiyo, imeisha hiyo. Hakuna dhambi utakayohesabiwa. Mungu akikusamehe umesamewa kweli kweli. Kwa sababu ya kwanza, kwa nini Yesu alikufa msalabani? Ili sisi, mimi na wewe, tuweze kusamehewa dhambi. Ndio maana kuna wimbo mmoja unasema, deni la dhambi msalabani lilimalizikia, leo niko huru, tena huru kabisa. Kwa nini Yesu alikufa? Jambo la pili, kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 10. Kwa nini Yesu alikufa msalabani akafufuka? Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 10. Kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu. Mungu anakutamani kama mtoto wake. Mungu anatamani uwe rafiki yake. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya kufurahia uumbaji wake. Mungu hakumuumba mwanadamu kwa ajili ya kuteseka. Kwa alikuumba iwe marafiki. Yesu ametengeneza daraja kati ya Mungu na wanadamu. Yesu amefanyika upatanisho. Ndio maana na wewe una kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu na kuomba. Unapoenda kokote, mhubiri Yesu. Waeleze watu habari za Yesu, kwa sababu ndio unawapatanisha wanadamu na Mungu. Unakuwa mpatanishi. Eli wapatanishi. Natamani ujue huduma yako hiyo. Waambie watu habari za Yesu ili wapatanishe na Mungu. Sababu ya tatu, Yesu alikufa na kufufuka ili dunia isiangamie. Ukisoma kitabu cha Yohana 11:49, yule mkuu wa Wayahudi Kaifa akasema bora mtu mmoja afe ili wote wasiangamie. Kwa Yesu alikufa mmoja Mungu ili kwamba mimi na wewe tuweze kuendelea kuwa na uhai. Makusudi ya Mungu ni hayo. Jambo la nne, kwa nini Yesu alikufa na kufufuka? Yesu alikufa na kufufuka ili kuziharibu kazi za shetani. Waebrania 2:14-15. Yesu alikufa na kufufuka ili kuziharibu kazi za shetani. Kazi za shetani zipi? Ngoja nikwambie. Unaweza kuwa ni Mkristo hapa, kichwani unawaza uzinzi. Unatakiwa tu ugeuke sema katika jina la Yesu navunja hilo roho, na hilo inaondoka. Unaweza kuwa Mkristo hapo unawaza mauaji, unawaza dhambi fulani. Naomba nikwambie, omba, na ile nguvu ya kuomba inamharibu shetani. Yawezekana wewe ni Mkristo unaona magonjwa, magonjwa sio sehemu yako. Naomba ukatae ugonjwa, sijui mimi unajua na ugonjwa wa wanaita typhoid sugu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani mpuuzi sana.
Kuna watu hata wana typhoid sugu, hawezi kupona, sio ya Yesu alikufa ili kuziharibu kazi za shetani. Jambo la tano, kwa nini Yesu alikufa? Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 4. Yesu alikufa ili kutufanya sisi tushinde ulimwengu. Dunia ni ngumu sana na kuacha dhambi sio rahisi. Ukiona unaweza kuwa na nguvu ya kuacha dhambi ni kwa sababu Yesu Kristo alimwangamiza shetani na kuharibu kazi zake kabisa. Jambo la sita, kwa nini Yesu alikufa na kufufuka? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Sikiliza kwa makini. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yako. Anahitaji pia maisha yako. Anahitaji pia uhai wako ili umtumikie. Kwa Yesu alikufa ili aweze kutufanya kuweza kumtumikia Mungu. Kwa natamani uwe mtu na utumishi ndani mwako ili ukafanye kufa na kufufuka kwa Yesu kuwe na faida. Jambo la mwisho, kwa nini Yesu alikufa na kufufuka? Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nisikize kwa makini. Kwa nini Yesu alikufa na kufufuka? Ngoja nikwambie, katika Agano la Kale lote na dini zote duniani, nenda kwenye dini zote, mimi nimeenda kwenye dini nyingi sana. Na hata juzi nimeenda kwenye dini ambayo wanamwamini Mungu mmoja, Mungu wana miungu 700. Wote hawajui baada ya kufa unaenda wapi. Wote hawajui baada ya kufa unaenda wapi. Wote hawajui. Kila mtu ana story yake. Lakini naomba nikwambie, katika Kristo Yesu, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, na baadaye utasoma mpaka 18, 19 kule ambako anaelezea kuhusu kurudi kwa Yesu. Mkristo ukidanja sio mwisho. Pale pale unaenda mbinguni. Pale pale unaenda paradiso. Mwili wako tutakuzika, utaoza kwenye funza, lakini roho yako inahama. Pap, malaika wanakuja wanaibeba. Unapokufa tu na Kristo, ndio maana unataka kuishi maisha matakatifu. Niombe usikae na dhambi. Unapokufa tu umelala, malaika wanakuja, wanatumwa, pap, wanakubeba gari la moto, unaingia paradiso, unakaa ukisubiri. Lakini baada ya hapo Yesu anasema na mwili wako uliokufa mavumbini utafufuliwa. Anasema sisi tulio hai hatutawaacha waliokufa kaburini, bali pamoja tutafufuliwa, kisha tutapaa, tutamlaki Bwana mawinguni. Mpendwa katika Bwana, baada ya ulimwengu huu kuisha wote, baada ya shida zote hizi kuisha, tutamwona Yesu Kristo anakuja na jeshi la malaika, atatunyakua. Tutaondoka katika dunia ya shida, tutaondoka katika dunia ya mateso, tutaenda kuishi na Baba milele na milele. Kazi yangu ikisha nami tusimame.
Nikioko na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi.
Na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo. Baba, nashukuru kwa sababu Yesu Kristo alikuja kuharibu kazi ya shetani. Shika tumbo lako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya maradhi, aina yoyote ya magonjwa, maumivu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia mwili wangu, achia mifupa yangu, achia mgongo wangu, achia mikono yangu, achia damu yangu, toka, toka kwa jina la Yesu. Mamlaka yoyote ya mapepo, ya majini katika eneo lolote la maisha yangu, moto wa Mungu juu yako, toka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Ninakataa maradhi, ninakataa magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Tulia, kuna nguvu inatembea. Pokea, nipa mamlaka juu ya nguvu zote za shetani. Ninaomba eneo lolote la maisha yangu ambapo majini yanafanya kazi, yananiathiri kwenye elimu, yananiathiri kwenye biashara, yananiathiri kwenye kazi, iwe jini la kwangu, jini la kutumwa au jini la wachawi, ninaamuru leo, enyi majini, enyi mapepo, moto wa Mungu juu yenu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia mwili wangu, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema: Baba, kichwa nilichoshika ndio chanzo cha kufikiri, ndio chanzo cha akili, ndio chanzo cha ufahamu. E Mungu, naomba akili njema. Baba, naomba akili njema. Sitaki kuwa mjinga, sitaki kuwa na akili. Naomba akili njema Bwana, niondolee upumbavu. Sitaki kuwa mjinga katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, achilia neema yako, achilia hekima, achilia maarifa. Baba, naomba akili, sitaki kuwa mjinga, sitaki kuwa mjinga. Saidia Bwana, niondolee upumbavu, niondolee ujinga, sitaki, katika jina la Yesu. Akili ya kusahau sahau sitaki, toka. Baba, naomba, umesema wao kucha wewe wana akili njema. E Mungu, achilia akili njema, badilisha ufahamu wangu kwa damu ya Yesu. Ondoa ujinga ndani yangu, nipe akili njema Bwana, nikaone fursa za maisha, nikaone.